الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم. صدق الله العظيم. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala ametuhalalishia wake sisi wanaume kustarehe nao kwa namna tunavyotaka, kwa sababu mwanamme ili apate utulivu lazima awe na kiunganishi kitakachomfanyisha akapata utulivu huo, nako ni kule kuwa na mke. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, na miongoni mwa dalili zake Allah juu ya uwezo wake ni kule kukumbieni wake watokanao na nafsi zenu ili mupate utulivu kwa wake hao. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ndugu yangu katika imani, biasafin, linalosikitisha zaidi, kuna baadhi ya watu wanajifanya wao wanaufahamu kinyume na Qur'an, wanaufahamu wa hali ya juu, wanajifanya wao kwamba ufahamu wao ni mkubwa mno, wanatafsiri vibaya aya za Qur'an. Allah anasema nisaukum harthul lakum, wanawake ni makonde yenu, ni mashamba yenu. Faatu harthakum anna shi'tum, yaendeeni mashamba yenu, makonde yenu vyovyote vile mnavyotaka. Anna bimaana kaifa, kaifa shi'tum, mnavyotaka, qubulan wa duburan. Wanaandika hivyo ulama utafasir, ikiwa kwa mbele ama kwa nyuma, sio muwaingilie kwa nyuma. Qubulan wa duburan, ai upande wa mbele mmekaa ama upande wa nyuma. Kwa wanasema tumeshaambiwa bwana, wake zetu ni mashamba yetu. Tena faatu harthakum anna shi'tum, anna shi'tum bimaana kaifa shi'tum, mnavyotaka. Sasa mtu inafaa kumwingilia mkewe kwa nyuma. Wanatoa tafsiri hivyo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Masahaba Mayahudi walikuwa wakisema pale ambapo mtu atakapomwingilia mkewe kamkalia upande wa nyuma, lakini kumkalia kule shabaha yake inakwenda pale mahala panapostahili, napo ni katika farjun. Kamkalia sehemu ya nyuma, lakini anakwenda katika farjun. Mtoto atakayezaliwa atakuwa ana makengeza, wanasema hivyo Mayahudi. Ndipo maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, Mayahudi wanasema kadha wa kadha, ikiwa mtu kamwingilia mkewe kamkalia upande wa nyuma, mtoto atakayezaliwa atakuwa ahwala, atakuwa ana makengeza. Je, ni kweli? Ndiyo, fanazalat, ikateremka hii aya, nisaukum harthul lakum faatu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu, ni makonde yenu, yaendeeni mashamba yenu vyovyote vile mnavyotaka, kubulan wa duburan, ikiwa mumekaa upande wa mbele, ikiwa mumekaa upande wa nyuma, sio kuwaingilia nyuma. Ndugu yangu, utakapomwingilia mkeo kwa njia hiyo ya kinyume na maumbile, itakuwa umefanya liwati, na liwati haifai. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laana Allah, laana Allah, laana Allah man amila amala qaumi Lutin, laana Allahu man amila amala qaumi Lutin. Allah amemlaani yule ambaye atakayefanya vitendo vya watu wa Luti. Wa fi riwaya man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lut faqtulu lfa'il wal maf'ul. Ndugu yangu, liwati haifai. Hakuna amri Tuliyoamrishwa sisi waume kwa wake zetu kuwaendea katika njia hiyo ni haramu kabisa, haifai. Lakini twende katika maeneo stahiki, nako ni katika farjun, kwa sababu ndiyo mahalu ziraa, ndiyo mahala pa kulima pale anapatikana mtoto. Lakini kinyume na huko ni mahalul khubuthi, ni mahala pabaya na ni pachafu, hatutakiwi twende kwa njia hiyo. Ndugu yangu, tujitahidi kabisa ili kupiga vita jambo hili la liwati, ili Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika mambo yetu kwa ujumla. Wassalamu alaikum.